Fahamu?
Nahitaji hiyo zawadi aliyokupa mume wako uletee mimi.
Zawadi gani? Mbona mimi mangu hajanipa zawadi?
Unapingana na mimi? Ina maana huna kitu chochote ambacho umekabidhiwa uniletee mimi hapa.
Mimi mangu hajanipa kitu chochote.
Kitu ambacho ufahamu, nina uwezo mkubwa wa kutambua kitu chochote kibaya kinachokuja mbele yangu. Sasa kama hujapewa zawadi ya kuniletea mimi hapa, hapa kwangu umefuata kitu gani?
Nimekuja mimi hapa na shida zangu binafsi.
Nahitaji hicho kitu ulichoweka kwenye kifua chako. Kilete! Sasa aliyokutuma uje nifanyie mimi mabaya ndiyo atakaye kugomboa hapa kwangu. Ingia ndani. Kabla sijafanya kitu kibaya, ingia ndani.
Mume wangu, wewe unavyoona unavyofanya, uko sahihi kweli?
Nilichokifanya unaweza kufikiria vibaya, ila si maanishi hivyo unapofikiria. Ila muda si mrefu utajua nini ambacho nimeamua kukifanya.
Sawa Kigobora, lakini hofu yangu usije ukamfanya kitu kibaya.
Wala usihofu. Ninachokusihi na ninachokuomba, mpe chochote kile ambacho anachohitaji kwa wakati. Akihitaji kula, mpe chakula kwa wakati, na akihitaji maji ya kuoga, mpe maji kwa wakati, kwa sababu huyu binti hajui alitendalo, ni mtumwa tu, ametumwa.
Haya sawa mume wangu, nimekuelewa na nitatekeleza hilo. Haya, twende.
Hivi huyu mwanamke ina maana muda wote hajarudi? Halafu kama atakuwa amepata matatizo kwa Kigobora, kwa nini asiniambie? Ina maana atakuwa amepata matatizo kwa Kigobora? Hapana. Au atakuwa yupo kwenye ngoma huyu mwanamke wangu? Kwa sababu mke wangu mimi kwa kupenda ngoma, itakuwa yupo kwenye ngoma huyu. Hapa cha kufanya, ngoja niende hapo kwa jirani nikamuulizie. Sengine atakuwa hapo kwenye ngoma.
Hivi mama, unakumbuka kuna siku ulishawahi kuniambia kuwa wakati unaipa misukule pumba ilikupiga? Sasa naona leo umeamua kutuletea mingine ili tupige na sisi, si ndio? Hivi kwa nini hukujifikiria wakati huyo mzee Kasisi anakupa huo ushauri?
Amina, misukule ni hazina yetu na ni biashara yetu. Ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Sasa na jambazi kufa na bunduki jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi kupigwa na misukule ni moja ya kazi yangu, siwezi kuiacha. Kwa hiyo basi, hiyo misukule ukiilisha ikishiba haiwezi kukusumbua.
Sawa, ila vikizidi nitaondoka bila kuaga, na nitakapoenda nitajua mimi mwenyewe.
Amina, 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 nakuita mara tatu. Niambie mapema kama haupo tayari kuungana na mimi. Niambie nijue nifanye nini.
Najuta kwa nini nilimsikiliza mume wangu. Laiti kama nisingemsikiliza mume wangu, haya yote yasingenikuta. Hapa cha muhimu nizungumze na mke wa Kigobora ili alinisaidia katika hili, maana Kigobora ni mtu mwenye moyo sana, naamini atanisaidia.
Bi Mwashamu, kiukweli napata na wasiwasi sana, na akili yangu hapa haipo sawa kabisa. Alafu isitoshe usiku wa jana nililala kimang'amng'amu sana. Jambo ambalo linanichanganya zaidi ni hili swala la mke wangu. Toka tulivyomtuma jana kwenda kwa Kigobora hadi hivi leo hajarudi, na sijui kimemkuta nini mke wangu.
Ina maana unataka kuniambia tangu ulivyomtuma kwa Kigobora bado hajarudi?
Ndiyo Bi Mwashamu, hajarudi, na kinachoniuma zaidi hapatikani hata kwenye simu. Sasa sijui kimemkuta kitu gani, na ndio maana nimekuja kwako, naomba msaada Bi Mwashamu.
Basi hilo limekwisha. Na mimi nakuhakikishia kwamba nitafanya kila njia ila mke wako apatikane.
Sawa, nitashukuru sana kama utanisaidia kwa hilo. Naomba unisaidie sana, maana yake ndio tegemezi langu.
Sawa, usiwe na wasiwasi.
Amina, najua sasa Umeshajua ukweli wote kuhusiana na mimba hiyo, na mimi ndo maana najua dawa niliyokuchanganyia ile siku ile ilikuwa kali. Niliweka tu ile dawa kwa sababu nilichanganya mavi ya fungo pamoja na ugoro, ndo maana ukalala kama fungo fofofo, na mimi si ndo nikakuweka. Najua tayari ukweli umeshaujua. Basi
Mzee Kasisi, hivi umeridhia kabisa mimi kuzaa na wewe?
jamani, sasa kuna ubaya gani?
Umenikosea sana babu. Yaani ukiachana na kukuheshimu kwangu, wewe ni kama baba kwangu. Sasa nilichokiamua, hiki kiumbe tutakitoa sadaka kwa mizimu ili zituongeze nguvu zetu za kichawi.
Wewe aliyekuambia hatuna nguvu za kichawi nani? Na kama baba yako nimekataa, lakini burudani siko pale pale. Nani alikwambia kama kiumbe tunatoa sadaka kutuongezea nguvu? Nguvu si tunazo.
Hapana, na kwa hilo halitowezekana kamwe.
Iko kitoto kitazaliwa na kitakuwa cha kasisi tu. Kuna kutoa sadaka yoyote hapa.
Mama Kibwana,
Mamangu,
kuna kazi nataka unisaidie.
jambo gani la mamangu?
Nasikia mwanamke wa Abacha Kipua kapotea, lakini inasadikiwa kwamba yuko kwa Kigobora. Sasa nataka nikupe kazi hii moja, ufuatilie kule kwa Kigobora, ukafanye upelelezi pale nyumbani, ufanye upelelezi. Kama ukifanikiwa hili jambo, nakwambia kwamba utapata zawadi kubwa sana kutoka kwangu.
Lakini mama mkubwa, unajua mimi nakuheshimu sana mamangu. La kwako na la kwangu letu hili moja. Mimi nitatoka, nitakwenda kule kwa Kigobora, nitakutana na mke wake, tapeleleza nikipata majibu.
Na mimi nashukuru ukiwa hivyo.
Imeisha hiyo mama.
Si ninakujua mambo yako, mbona ucheleweshi?
Odi dada.
Karibu.
Asante. Samahani, sijui Kigobora nimemkuta.
Mjomba yupo ndani amepumzika, sijui nikuitie.
Samahani, naomba niitie. Anakuja? Asante.
Karibu sana.
Habari za hapa?
Ah, nashukuru Mungu.
Kigobora, samahani. Kuna mgeni wangu nilimtuma hapa, alikuwa na shida zake. Sijui uliweza kumuona? Maana mpaka leo hajarudi nyumbani.
Sasa nataka nikupe kazi hii moja. Ufuatilie kule kwa Kigobora. Ukafanye upelelezi pale nyumbani, ufanye upelelezi. Kama ukifanikiwa hili jambo, nakwambia kwamba utapata zawadi kubwa sana kutoka kwangu.
Mama Kibwana. Mama Kibwana. Alokutuma mimi namjua. Ila asiwezi kuongea chochote kile juu yako. So nataka umjue mgeni wako alokuja kwangu. Nifuate.
Lakini hujanipa jibu Kigobora.
Hajibu ndio hilo. Utaenda kumkuta mgeni wako huko ninakwenda. Twende kwanza hivi. Nifuate. Twende.
Sasa tunaelekea wapi?
Twende nifuate mimi. Nifuate mgeni wako. Twende. Bimshamu, haina haja ya kujificha. Mimi nimeshakuona muda tu. Toka nje. Maana ukweli unaujua na umeshachokoza mzinga wa nyuki. Bi Mwashamu, atoka nje kabla sija kufanya kitu kibaya. Bi Mwashamu, unamhitaji huyu?
Baba wewe, unajua huyo mwanangu, yaani mama yake aliyemzaa huyo ni mdogo wangu, nimemlea mwenyewe huyo.
Sawa Bi Mwashamu, kama huyu ni mwanao na wazazi wake walikuachia tangu yuko mdogo na umemlea wewe, kwa nini umeamua kuiua familia yake?
Mimi sijawahi kuua. Tena unachonieleza naona kama cha ajabu hasa kusikia kwenye masikio yangu.
Mwenyezi Mungu ameficha mambo makubwa sana kwenye vifua vya binadamu. Laiti ingekuwa vifua vya binadamu vipo kama gazeti au kitabu, unasoma na ukajua ubaya wa binadamu wenzako, tungekimbiana Bi Mwashamu. Kwa nini unauficha ukweli na ukiwa unaujua? Hivi kifua chako kingekuwepo kiko wazi, Mama Kibwana angesoma madhaifu yako, asingekusogelea kabisa. Ila anaishi kwenye kiza kizito ambacho hakuna kumsaidia zaidi ya Mwenyezi Mungu. Ila kumbuka, Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Huyu wameshirikiana na mzee Kasisi kuiteketeza kabisa familia yako. Mwanao Sandege amemua yeye, akaja baadaye wakamua Kibwana. Hawakutosheka, wakapiga mfaraka, wewe na mume wako msielewane mpaka kifo kimemkuta baba Kibwana. Na mbaya zaidi, baba Kibwana amemua kabisa katika ulimwengu wa kidunia, hayupo. Ila Sandege wamemtoa msukule pamoja na Kibwana. Na kinachoniuma zaidi, msukule wa Kibwana wameupeleka Sumbawanga kwa wachawi wenzao ambao wanashirikiana wanachama wenzao, kwa sababu walijua kuna siku utagundua.
Hapana Kigobora, maana huyu ndo kanilea mimi mpaka nafika umri huu. Inawezekanaje?
Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Ita Sandege mara tatu.
Sandege! Sandege! Sandege!
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Msukule wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, misukule.